Hello my beautiful people. My name is Chibudi Chibudenga Mnyama Simba from City from South. Basi unaweza kujiuliza leo nimekuja na topic gani? Lakini bila ya kusita leo tutajifunza mambo mengi sana. Lakini kwa siku ya leo nimependa niwaletee habari tofauti. Bila kusita kukwambia kwamba hii ni Eric Burundi TV, the first channel. Kama ulikuwa hujabonyeza subscribe basi wewe ulipitwa na wakati. Hakikisha unabonyeza subscribe ndani ya Eric Burundi TV uzidi kupata update za news tofauti tofauti kutoka ulimwenguni pote. Basi ni siku ya leo tutazungumzia moja ya topic ambayo watu wengi huwa wanajiuliza. Basi hapa nitaweza kuwajulisha top 10, top 10 ya wachezaji bora wa mpira, wachezaji bora wa mpira wa miguu ama football ulimwenguni, top 10 yao na utajiri wao. Usishtukie yule ambao ulikuwa unamdhania kwamba ndio yupo juu ukakuta hayupo juu. Basi tutazungumzia vile ambavyo wanavyovimiliki na utajiri wao na viwango vyao. Basi ngoja tutaanza na namba 9, namba 10. Basi namba 10 anakuja nani? Namba 10 anakuja ni Robert Lewandowski ambao anazaliwa katika nchi ya Poland, anachezea klabu ya Barcelona. Ni mfungaji wa kiwango cha juu sana. Yeah, namba 9 anakuja ni Mohamed Salah. Namba 9 anakuja ni Mohamed Salah. Unaweza kujiuliza Mohamed Salah anamiliki nini na nini na nini? Basi Mohamed Salah ni mchezaji ambaye anatokea nchini, ni mzaliwa wa nchi ya Misri. Anachezea klabu ya Liverpool. Tunaelewana? Ni mchezaji bora Afrika kwa miaka kadhaa. Yaani tukienda kwa Mohamed Salah, ni mchezaji ambaye ameishi miaka mingi ndani ya ligi kuu ya Uingereza, ama amecheza mara nyingi ndani ya Champions League. Ni mchezaji ambaye ana ubora wake mkubwa. Mchezaji nambari 8 ni Harry Kane. Harry Kane ni mchezaji ambaye anatoka kwenye nchi ya England, ni taifa lake ni England, Uingereza. Klabu anayechezea ni Bayern Munich, yani ni Bayern Munich. Na huku ni nahodha na ni mfungaji bora hodari. Yani hizo ni moja katika kategori ambazo anazopewa. Basi tunaenda kwa nambari 7, na nambari 7 katika wachezaji ambao wanaofanya vizuri, yani top 10 viwango vyao. Ni mchezaji anaitwa Vinicius Junior, ni nambari 7. Wengi wao walikuwa wanamchukulia Vinicius Junior kama ni mchezaji ambaye yupo juu sana, lakini unaona kama kwenye top 10 anachukua namba 7. Anatokea katika nchi ya Brazil na klabu yake ni Real Madrid. Kasi na ujuzi, ana kasi na ujuzi mkubwa upande wa kushoto. Yaani mchezaji ambaye anacheza upande wa kushoto na ana kasi kubwa kwenye ufundi wake. Hii tunaendelea. Tunaenda na namba 6. Namba 6 anakuja ni Jude Bellingham. Hapa tunazungumzia jamani mwaka 2025, 2026. Mpaka sasa hivi ndo tunamchukua Jude Bellingham, ni mchezaji namba 6 ambaye naye anacheza vizuri sana. Anachezea, yani ni mchezaji, ni mzaliwa wa nchi ya Uingereza. Anacheza Real Madrid. Nahisi kwamba wengine wanamjua Jude Bellingham kama ni mchezaji ambaye kabisa ana kasi kubwa kwenye upande wa kushoto na anafungaga magoli na yuko vizuri sana. Basi tunaenda nambari 5. Nambari 5, kabla sijasoma namba 5 ningekusihi ubonyeze subscribe kwenye YouTube ya Eric Burundi TV ili uzidi kupata ma-update ya vipindi tofauti tofauti. Nadhani hii hapa ulikuwa bado hujaiona, lakini moja kwa moja nimekufikishia. Hii ni nambari 5 sasa. Nambari 5 tunakuja na Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ni mchezaji mzuri sana ambaye anatokea kwenye nchi ya Belgiji, Ubergiji. Nadhani hapa mnanielewa. Klabu yake ni Manchester City. Na ni kiungo bora wa kutengeneza nafasi, yani kiungo bora wa kutengeneza mpira na kusawazisha na mpira ikipita kwake inakuwa vizuri sana. Huyu sio mwingine ni Kevin Bruyne. Mwingine ni nambari 4 anachukua ni Haaland. Haaland ni mchezaji ambaye anatoka kwenye nchi ya Norwich, ya Norway, ni Norway samahani, anatoka kwenye nchi ya Norway. Naye klabu yake ni Manchester City, ni mfungaji bora wa Premier League ambaye yuko anafanya vizuri pamoja na Champions League. Ukienda na nambari 3 tunakuja na Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe naye ni mchezaji mzuri ambao tunamfahamu kwenye miaka hii, miaka mitatu yupo anafanya vizuri sana. Naye ana nini? Ni mchezaji ambaye anatoka kwenye nchi ya Ufaransa, ndio nchi yake, ni mzaliwa wa Ufaransa. Klabu yake ni Real Madrid. Ni mmoja ya washambuliaji hatari zaidi duniani kwa sasa. Ukisikia washambuliaji hatari nadhani huwezi kumng'oa Kylian Mbappe. Anachukua nambari 3. Nambari 2 anachukua ni Cristiano Ronaldo. Huyo ni nambari 2 anachukua ni Cristiano Ronaldo ambaye anatokea kwenye nchi ya Ureno na klabu yake anayocheza ni Al Nassr. Al Nassr huko Uarabuni, na ana mafanikio kibao, ana mafanikio, ana mabao mengi. Historia yake ya kisoka ana Ballon d'Or ama ni Ballon d'Or 5 ambayo ameshawahi kuzinasa. Ana kitita cha mabilioni mengi ambayo anayoyamiliki kutokea kwenye, ukienda kwenye jarida la Forbes utaweza kujua mambo ya utajiri mwingi ambao anaomiliki Cristiano Ronaldo, ukiwepo ana jet, ana majumba Uarabuni, ana majumba wapi. Hiyo ni tajiri, tena ni tajiri mkubwa sana ulimwenguni wa kisoka. Tunaenda nambari 1 ambayo ni kuja ni mchezaji ambao hamfahamu kweli. Namba 1 mnamfahamu ni Lionel Messi aka Pulga. Pulga ni mchezaji ambaye anatokea kwenye nchi ya Argentina. Pulga ambao sasa hivi anachezea klabu ya Inter Miami ya Marekani. Ana mafanikio kibao ya kipesa, ana kombe la dunia ambayo leo ni nyakua mwaka 2022. Ana Ballon d'Or kibao. Ana kwenye historia ya football ndo mchezaji wa kwanza ulimwenguni ambao ana Ballon d'Or nyingi sana kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa kisoka. Basi ukienda na ana utajiri mwingi sana, ukiachiana kwamba Cristiano Ronaldo kwenye mambo ya utajiri anakuja kumpiku, lakini kwenye mafanikio ya kisoka Cristiano Ronaldo yupo chini ya Lionel Messi aka Pulga. Basi tukielekea sasa hapo tukienda kumaliza, lakini hii hapa msichukulie ndivyo sivyo, kwa sababu hii ipo tofauti sana zile ambazo mlikuwa mmezizoea. Hii nimekwambia ni wachezaji ambao ni bora kisoka, bora kisoka na mafanikio ya kisoka. Tujaingia kwenye utajiri wao zaidi. Nikirudi nitakupa utajiri wao, wanamiliki nini, wana magari design gani, wana majeti design gani. Hiyo yote tutazidi kufahamu vingi, lakini bila kusahau kuambia kwamba respect sana brother Dosi from the Young Studio Nyanza. Wapiga picha ama wachukua video hatari sana hodari kutokea ndani ya Burundi. Bila kusita kuambia kwamba ulikuwa na mimi Simba from City aka Bilila Dan Sharpshooter ya ntare mu manuko wa undatakuta hasi sharp sana.